Saidia pia.
Tamaduni za Kiafrika, ila hapa si tutadanganyana kwamba hamna mtu anaenda kwa mganga.
Yeah, inasemekana kwamba mchekeshaji ukikutana naye hivi ghafla ghafla, kama hajajipanga, kama jinsi ulivyokuja hivi, unakuja kwenye interview au unaenda jukwani kuchekesha, hawezi kuchekesha. Kuna hivyo kweli kwamba mchekeshaji kama hajajiandaa hawezi kuchekesha?
Wa aina gani? Kwa sababu Okay, sasa kwenye kuna format nyingi za kumchekesha binadamu.
Mchekeshaji kama mchekeshaji.
Moja, sasa nimejifanya kuongea kama ugumu sana. Ni staili ziko nyingi.
Mm.
Okay.
Kuna ambao wanasimama tu pale kama stand up comedians, wana perform, wanakuchekesha.
Yeah.
Yeah.
Mwingine ni mpaka awepo pati ya igizo ndo kipaji chake, anaweza kashiriki kwenye kitu.
Mhm.
Sasa issue ni hivi, hata wanaosimama pale sio kwamba kila muda wako natural.
Mm.
Yeah.
Hapana, vile ni vitu unavyojifunza, maneno unayapangilia, umeelewa, umeshayafanyia kazi.
Mhm.
Mm.
Umeelewa? Over time ni kama unakutana na huyo mtu leo unayemjaribu stejini, baadaye inakuja kuwa kama, kwa sababu si umefanya mara nyingi, kama wewe ulivyoanza mwanzo.
Yeah.
Mwanzo si unajua ukianza kutangaza mwanzo una saa ni nyingi, sasa ni saa 2:30 ndugu msikilizaji.
Eh. Eh.
Ongea vingine, si ndio inavyokuwaga?
Eh.
So over time unakuwa unaweza kwa flow ikawa rahisi zaidi. Lakini kweli unaweza kukutana na mtu kacheka kipindi chake cha kujitafuta labda.
Mm.
Au pia mnaweza tu msivibe.
Eh.
Si unajua sio kila mchekeshaji anamchekesha kila mtu. Mimi mwenyewe najua kuna watu wanasema, huyu jamaa anavaa nini hapa, mimi mbona mwenyewe anichekeshi? Na mimi nakuheshimu wewe kwa sababu tunabidi tuweze kuna vitu tutafanana mawazo au kuna kitu tuna, unaelewa?
Mm. Mm.
Sio kila
Yeah.
Yeah.
mtu, kwani unampenda kila mtu?
Uh-uh.
Haya, sasa.